Anakuwa analisha kondoo. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba unapokuwa na kusudi la Mungu ndani yako, haijalishi utapitia changamoto ngapi, haijalishi utapitia matatizo mangapi, utahangaika sana, lakini bado Mungu atakushika mkono. Nimekuambia kila binadamu aliyopo chini ya jua ana kazi ambayo Mungu alimtaka afanye. Kwa hiyo kama tu haujatimiliza huduma yako, hauondoki duniani. Ndio sababu ya Musa kukaa. Sasa huyu Musa baada ya yoyote, hatua ya nne ni kufikia kazi yao au ama kuoneshwa kazi wanaofaa kutenda. Yaani mtu sasa anaoneshwa lengo la mimi kukuleta hapa, unafaa ufanye 1, 2, 3 ambao tunaita wito. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika mazungumzo yangu mengi sana nakuwa nikisema ya kwamba kama mtumishi lazima ujiulize swali hili ya kwamba kwa nini ukaitwe mtumishi katika kizazi cha leo? Bwana asifiwe sana. Kasome kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 na huu mstari wake wa kwanza hadi 11. Biblia inasema kwamba basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Alitoka katika kijiji akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho akikuteketea. Musa akageuka. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili kuwaokoa na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha hapo pana nchi inayojaa sio na maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao katika nchi ya Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli kutoka Misri? Bwana asifiwe sana. Musa amepitia tabu nyingi. Musa amepitia mateso mengi. Inakuja inafika sasa mahali katika tabu zote zile alizozipitia, kumbe yeye ndo alikuwa mkombozi ambayo alikuwa anastahili awatoe wana wa Israeli kutoka Misri ama kutoka katika utumwa. Ndio maana Usifiki mahali unajidharau. Usifiki mahali unajiona wa kawaida. Japokuwa magonjwa yako, japokuwa taabu yako, usije ukajidharau. Nataka nikwambie kwamba katika kukutana na kuzungumza na Mungu, Mungu hakutani tu na mtu kiuzembe uzembe hivi. Lazima uwe umefurukuta katika namna nyingi, umemjaribu katika namna hii, umepita katika njia hii, kwa kuja kuona uso halisi wa Mungu ni shughuli. Sasa basi, Mungu akamtokea Musa, na Mungu anajidhihirisha mara nyingi sana katika ishara. Mara tu Musa huyo yuko bize anachunga kondoo za babaye mkwe, mara kijiti paf kinawaka moto. Musa akasema ya kwamba no, nitageuka niyaone maono haya makubwa. Na kwa nini kijiti hiki kinawaka moto ila akiteketei? Musa hajashangaa kuona kijiti kinawaka moto, ila alishangaa kuona kinawaka moto ila akiteketei. Kwa hiyo kuna hatua nne ambazo mtu ambaye anaitwa na Mungu, Mungu anaweza akakutokea kwazo. Ya kwanza ni ishara. Umepona ajali nyingi, lakini bado uko ngangari. Umepona katika hatari nyingi sana, lakini bado haujafa tu. Usije ukasema kwamba umeshindwa na jambo wakati bado uko hai. Kushindwa ni kufa. Bwana asifiwe sana. Watu wanaoshindwa, watu wanaosema kwamba nimeshindwa, ni wale ambao wanakufa juu hakuna njia tena. Lakini kama bado tu kujaribu. Sasa Mungu akajidhihirisha kwa Musa kwa njia ya kwanza ya ishara. Akamuonesha kijiti kinawaka moto, lakini akiteketei. Musa akasema hii si ya kitoto hii. Hii si ya kitoto hii. Hebu ngoja nikageuke, niende nikayaone. Jiulize, Mungu amekutendea miujiza mingapi kwenye maisha yako? Mungu amekubadilishaje kwenye maisha yako? Mungu amekutoa wapi kwenye maisha yako? Lakini hata kugeuka hujageuka. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi tu tumewaombea, Mungu amewasaidia sana. Mungu amejidhihirisha kwa njia ya ishara na maajabu mengi, lakini shida ya watu wengine hawataki kugeuka na kuangalia kwa nini Mungu awatendea anayowatendea. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia ikasema kwamba ole wao wenye shingo ngumu. Jifundishe kugeuka. Jifundishe kuangalia kwa nini Mungu anilinde hadi leo. Nazo pia ni ishara tu. Watu leo tunakimbizwa na hiki ambacho kiugonjwa mnaita kwamba ni corona. Jiulize kwa nini haujaondoka na corona? Kwa nini haujaondoka na sumu ama magonjwa mengine? Hadi leo uko hai. Hizo zote bado ni ishara za Mungu, anathibitisha kwamba bado kuna mahali ambapo mnatakiwa tu mwende naye, lakini kugeuka inakuwa ni shida. Bwana turumie sana. Ninakuomba uwe mtu wa kugeuka. Uwe ni mtu wa kushangaa kuona kweli japokuwa kuishi ni hakika, lakini kwa hili haikukuwa rahisi. Kwa swala hili haikukuwa rahisi. Ase kuvuka hapa kwenye haya magonjwa, ndiyo kupona ndiyo, lakini hapa haikukuwa rahisi. Naomba ugeuke. Sitokutaka uende ukatizame misitu ambayo inaungua huko uje useme kwamba haiungui. Uje uangalie kitu ambacho ulifikiri kwamba kinaweza kikakuondoa ama kinaweza kikakuuzi sana, lakini akija kuuzi. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho kingekusumbua sana lakini akija kusumbua, ujue hicho hapo ni kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Tatizo lolote ambalo ni kubwa sana lakini linakosa kukuondoa duniani, ujue hicho ni kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Na lengo la Mungu anakutaka ugeuke, ushangae ukuu wake, alafu uweze kugeuka na uende ukasikie maagizo yake. Mimi ninazungumza na wewe hapa na ushuhuda mwingi, nikikuonesha mkono wangu hapa, nina kovu hapa.
Hii hapa ni ajali ya gari. Nilipinduka na gari kama mara 7. Nilimshangaa sana Mungu. Nilimshangaa sana Mungu kuona kwa namna gani ajali ambayo iliwaondoa wengi mimi haijaniondoa. Na nilivyomshangaa Mungu ilinibidi nigeuke. Nataka nikwambie kwamba Mungu anapokutendea miujiza anakutaka ugeuke, hajakutaka tu useme Mungu amenitendea. Hapana. Nasemaga ya kwamba Mungu huwaga hamuokoi mtu ili awe zezeta. Mungu anapokuokoa, Mungu anapokulinda, ana kazi anataka afanye na wewe. Nafikiri sasa nimeanza kama kueleweka kidogo. Nimesema mimi niliapa nimepona vifo karibia mara 4. Nilipewa sumu mnamo mwaka 2016. Mwenzangu niliyekula naye sumu alifariki. Mimi kwangu kijiti kikabaki kinawaka moto. Ndiyo ninaona matatizo yananikumba, lakini bado siteketei. Bado siteketei kwa kuwa Mungu ana kusudi na mimi. Ndio maana nimesema unapokuwa mtu wa kupitia changamoto nyingi, matatizo mengi, ujue kuna mahali Mungu anataka akupeleke. Kuna mahali Mungu anataka mwende. Nikasoma kitabu cha Waamuzi. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura yake ni ya 14 mstari wa kwanza hadi 11. Biblia inasema ya kwamba Samsoni akatelemkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti wa Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasema, nimemuona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti wa Wafilisti, basi nipatieni nimuoe. Ndipo babaye na mamaye wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende ukamuoe mwanamke kwa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, nipatieni huyo, kwa maana ananipendeza sana. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Waisraeli. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika katika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamgurumia. Roho ya Mungu ikamjalia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwana mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mikononi mwake. Nimesha kusita. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Biblia inatuambia kwa habari ya Samsoni. Samsoni alikuwa ni mtu aliyekuwa pia analibeba kusudi la Mungu. Samsoni ilikuwa ni nadhiri ya Mungu. Na angalia mazingira yote ya Samsoni. Samsoni anakwenda kutembea Timna. Huko anakwenda huko Timna, anamuona binti. Alivyomwona yule binti anamtamani, anataka muoe. Anawaendea baba yake na mama yake. Ambia wazee, mimi nimempata mchumba, ninataka nikamuoe na yupo Timna. Baba yake na mama yake wanazingua. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua swala lile ni la Mungu. Nataka nikwambie, kuna maeneo ambayo Mungu anaweza kukupitisha. Kuna mazingira ambayo Mungu anaweza kukupitisha, na wewe na wazazi wako na kanisa lako na familia yako ikakosa kuelewa kwamba ni Mungu anayekupitisha hapo, kwa sababu kuna lengo. Ninaomba ushangae hapa. Naomba nikusomee 5.
Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akamgurumia. Nataka nikueleze kwamba maisha yote ya mtu ambaye ana kusudi la Mungu ama ana malengo ya Mungu, lazima pawepo na vikwazo. Jiulize swali ni kwamba kwa nini simba akae katika njia ambayo Samsoni anayoipitia kwenda Timna? Kwa nini Samsoni apite naye pia kwenye njia ambao kulikuwepo na changamoto? Biblia inasema kwamba mwana simba akamgurumia. Nataka ujitambue, ujione kwamba wewe si wa kawaida. Yaani hadi tu uishi hadi leo hii, wewe si wa kawaida. Useme tu umechanganywa na umekosa tu kuelezwa thamani yako ni nini, lakini wewe tu kwa kuwa hai hadi leo tu kwanza, wewe ni wa maana sana sana katika kizazi hiki sana. Bwana asifiwe sana. Sasa basi, mwana simba akamgurumia Samsoni. Na mwana simba alivyomgurumia Samsoni, Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu akamjia. Roho wa Mungu alivyomjia Samsoni akamsaidia. Nataka nikwambie kwamba Musa wakati anaona kijiti kinawaka moto, alisema nitageuka niende nikayaone maono haya. Shetani anaweza kawa anakuzuia ili usigeuke, kama jinsi alivyokaa katika njia ili kumzuia Samsoni. Swali la kujiuliza ni hili: yule simba aliyemzuia Samsoni alikuwa wa kimwili ama wa kiroho? Kama ni simba wa kimwili, kwa nini Roho wa Mungu hajamsaidia? Yule simba alikuwa ni vikwazo vya Wafilisti, maana walijua kilichokuwa ndani ya Samsoni ilikuwa ni nini? Ni ukombozi. Ndio maana nimekuambia tangu mwanzo, shetani anakujua vizuri, anajua kuzaliwa kwako, anajua kukomaa kwako. Anachotaka ni wewe usijitambue, ujione kwamba hapo ulipo umeridhika katika maisha yako. Kamwe usifike mahali useme hapa nimetosheka. Kamwe usije ukaridhika. Ni mwendo wa mbele kwa mbele, tunapiga hatua. Hata kama umejiona kwamba umefika kwenye level fulani ya utumishi, mwambie Mungu, mimi nataka nifike pale pale. Bwana asifiwe sana. Kwenye huduma yako yote mwambie Mungu, mimi si wa hapa, mimi nahitaji pale. Kwa hiyo Mungu anapokuita, cha kwanza anachokutaka ni kugeuka. Na kugeuka sio hivi, sio hivi. Mungu anataka ugeuke tabia. Yaani baada ya Mungu kukuponya matatizo, magonjwa na taabu nyingi, Mungu anachotaka, anakutaka ushtuke, ugeuke, ujue kwamba yeye ndio chanzo cha kugeuka kwako. Alafu baadaye unapogeuka hivi atasema na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoonyeshwa ishara na Mungu, hatua ya kwanza utakayoifanya, geuka. Baada ya hapo utaitwa. Mungu akamwambia Musa, Musa. Musa akasema mimi hapa. Aliposema mimi hapa, akapewa agizo kwamba nimeyaona mateso ya watu wangu, nimeyaona mateso ya wana wa Israeli, na nimekisikia kilio chao ambacho hao watesi wao wanaowapa. Sasa basi nimeshuka ili niwasaidie, nami nitakutuma wewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nataka nikwambie, ukiwa mtu wa majaribu, jaribu. Siongei haya kwa sababu ni maneno tu, naongea haya kwa sababu ni mambo ambayo yametupitia wengine. Tulisumbuliwa sana na wachawi, tukasumbuliwa sana na mabinti, tukasumbuliwa sana na ajali, tukasumbuliwa sana na sumu, mazingira mengi hatari tuliyapita, lakini hayo yote Mungu aliweza kutuamini hadi akatufikisha hapa tulipo. Ndio maana sitaki ujidharau kwa ajili ya matatizo unayopitia.
Nataka ujione kwamba ni mtu wa thamani sana. Nataka ujione kwamba ni mtu ambaye unataka kufika mbali zaidi. Lakini shida, shetani anakupiga kama mpira ili usije ukajielewa kabisa. Musa kumbe kwa kuhangaika kote huko, kumbe yeye ndo alikuwa ni mkombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri. Wewe angalia kazi. Angalia kwa kwako hai hadi leo. Inatokana na nini? Je, wewe ni chanzo chako wewe mwenyewe ama ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Watu wengi tumejisahau leo. Watu wengi tunasahau hata kuangalia chanzo cha kwa kwetu hai ni nini. Mungu ovyo katika dunia hii. Mungu anakulinda kwa sababu ana kazi anataka uitende chini ya jua. Unapoona kwamba wengine, kuna watu ambao mlizaliwa nao pamoja wameshakufa. Watu ambao mliishi nao pamoja wamekufa. Marais Magufuli na wengine walikufa, lakini wewe bado uko hai. Ni kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe. Jiulize, wangapi waliokufa kwa ajali? Wangapi waliokufa kwa magonjwa? Wangapi wanaotabika leo hawana amani kama ya kwako? Lakini bado Mungu anaendelea tu kukusaidia. Itambue thamani yako. Lijua lengo la Mungu kwenye maisha yako. Japokuwa sio rahisi sana mtu kujitambua kwamba mimi ni mtu fulani, lakini kupitia sauti naomba ujielewe, naomba ujitambue mtu wa Mungu. Naomba hebu jaribu hata kuchukua picha. Chukua picha ya maisha yako. Chukua picha ya tabu zako. Tabu ngapi ulizozipitia? Matatizo mangapi uliyoyapitia? Lakini bado Mungu anakulinda hadi leo. Lakini bado Mungu anakuamini hadi leo. Naomba mwambie Mungu. Mwambie Mungu kwamba timiliza lengo.